Kenyans had been sacked from their employment. 6,000 investors had left the stock exchange. Multiple companies had closed offices and left this town. Fuel had continued to increase. The cost of ID and cost of being born had gone up in this country. Yaani hapa ndio dunia ya kipekee. Ukizaa unalipishwa kodi na serikali.
Chukua kitambulisho.
So in short, and what I saw from NADCO, and I know we'll discuss more when we get the leadership of Raila, I saw a team that is clueless and a team that has no capacity at all to help us as a country. And from the dismissive manner William talked about when he was in church. Na sijui kwa nini kanisa Mount Kenya. Na unajua inafika pahali hata watu wanakasirika. Yeye ametuharibia hata makanisa. We have no faith in churches like we used to be before he started coming to our churches. You'd rather stop. Now if you want to know that they do not have an idea of how to manage this country, they are always seeing the shadow of Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Na tunasema hivi, sisi wote na sisi tumechoka na Uhuru kulaumiwa.
Yes.
Halo? Yes. Tumechoka na Uhuru kulaumiwa. Wao ndio wako kwa ofisi watatue shida za Wakenya. Na kama wameshindwa, tuweke IEBC pale, tuweke commissioners, wapangiwe waende mapema nyumbani.
Hata walisema wamechoka.
If you want to know that they do not know where they are going, what are they doing about the scandals? Margaret, oh, anaitwa Margaret Nyakango, the controller of budget, alisema mambo ya budgeted corruption. Budgeted corruption. There is no way you can deal with the cost of living if you are budgeting for corruption. You cannot deal with the cost of living with the oil scandal, cooking oil scandal. You cannot deal with the cost of living with the oil scandal ambazo hii mambo ya petroli, the fuel scandals that are there, 17 billion plus. You cannot deal with the cost of living with the rice and maize scandal ambayo tumeambiwa sasa imetokea pia. And you cannot deal with the cost of living with the fertilizer scandal. You cannot deal with the cost of living with the loan scandal ambazo tuko nazo. Wanasema na wakopi na wanaokota pesa mpaka na miguu kila wakitembea huko. Now within a year we are heading to do almost 4 trillion shillings. The total amount of money that was borrowed by Uhuru during his time. Na kando na ile, at least Uhuru alikuwa naenda anachukua loans, tunaona expressway. Nachukua loans, tunaona maji madamu zinajengwa. Tunachukua loans, tunaona mabarabara yanajengwa. Tunachukua loan, tunasikia kuna Linda Mama. Kuna kazi mitaani, kazi kwa vijana. Watoto wanaenda shule na wafukuzi kwa sababu ya karo. 100% transition was there. We knew the ilikuwa inaitwa capitation was being paid to schools. Siku hii, leo hii, mtu anatembea tu, tunamuona Sunday kanisa Mount Kenya. Help ya watoto hakuna. You know, crisis, we are in a crisis, and I know Raila will lead us tomorrow in thinking through as Azimio. As Azimio, we are together on this issue. You may hear people saying, but we are together, that kwamba yale ambayo yanawahusu wa Kenya hayakujadiliwa. Na if you want to sum it all, listen to what D said. Day, anaitwa D Day. Alisema ya kwamba namna gani? Yeye hataki mambo ya uongo na corruption. Yeye hataki, alisema mambo ile yao ya matatu. Sema mambo ya corruption hataki kuwa ndani yake, hataki mambo ya uongo, na hataki watu wanaenda wakitapika tapika kwa sababu ya kushiba, kuiba pesa ya serikali. That it was enough to tell us what is happening inside KK. There is no way you would deal with the cost of living kama kazi yako ni kuiba wabunge na kuwalipa wapitishe finance bill ambayo Wakenya waliikataa. La mwisho ni kwamba Mount Kenya hakuna Mungiki. When we come together.